Bukweni, Idodomia, Tanzania. Solowenyi.
Ni maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Naam, karibu katika mwendelezo wa vipindi hivi maalum vya maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane 2024. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia. Nipo katika banda la Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha inazo taasisi na idara mbalimbali ambazo inafanya kazi pamoja nazo. Miongoni mwao ni UTT AMIS. Hii ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Fedha yenye lengo kuu la kufanya uwekezaji wa mfuko wa pamoja hapa nchini. Mimi siwezi kuzungumza mengi kuhusiana na kile ambacho wanatekeleza, lakini Benedict Raphael yeye ni afisa UTT AMIS, atatuambia nini ambacho pengine wanafanya tangu siku ya kwanza. Leo ni siku ya tano ya maonesho haya. Kwanza Raphael, hongereni kwa kuja.
Yes, naitwa Benedict Raphael, afisa wa UTT AMIS. Leo tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ya kilimo ambapo ni ya kitaifa yanafanyika hapa leo siku ya tano. Leo tunazungumzia UTT AMIS, namna gani inaweza ikawasaidia wakulima. UTT AMIS ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, ambapo jukumu kubwa tulionalo ni kusimamia uwekezaji wa pamoja, tukiwa na maana kwamba unapata sehemu ya kuweka zile akiba zako, lakini zile akiba zinaendelea kutengeneza faida. Sasa ni kwa namna gani mkulima au mkazi yeyote yule wa Dodoma na maeneo yake ya jirani anaweza akafaidika na uwekezaji wa UTT AMIS? Ni pale ambapo anamaliza kuvuna, ameshapata kipato chake, anapata nafasi ya kuiweka ile akiba yake, inamtengenezea faida pasipo yeye kuwepo. Kwa maana nyingine tunasema kwamba pesa yako inakufanyia kazi na inaendelea kuingizia kipato. Tunawakaribisha sana kwenye banda letu la UTT AMIS. Kwa ukifika hapa UTT AMIS kuna faida nyingi utazipata. Cha kwanza utapata ushauri wa kiuwekezaji kuhusiana na uwekezaji kwenye masoko ya mitaji, kwenye masoko ya fedha na mitaji, lakini pia utajifunza au utapata namna ya kufungua akaunti ya kiuwekezaji ya UTT AMIS. Lakini pia kingine cha tatu ambacho utakipata utakapoamua kufika kwenye banda letu la UTT AMIS, tutakuelekeza namna gani ya kuweza kukuunganisha wewe na simu yako, yaani simu yako tunaiunganisha na akaunti yako ya uwekezaji. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo utaweza kuzipata sasa utakapoamua kutembelea banda letu lililopo ndani ya mabanda ya Wizara ya Fedha, tukiwa kama miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya hii wizara nzuri kabisa kwa ajili ya kufanya uwekezaji.
Wakulima wanapouza mazao yao kuwakuza, wana ile mitaji yao, nyinyi mnasema mnawasaidia pia kusimamia mitaji yao, mnawasimamiaje?
Yes, mkulima anapovuna mazao yake, wengine wanayatunza, lakini wengine wanafanya mauzo. Ukishauza tuna imani kwamba umepata kipato, lakini changamoto ya wale ni kwamba wakishapata vipato vyao wanaishia kuzitumia wakiwa wanasubiria msimu mwingine kwa ajili ya kufanya kilimo. Sasa sisi UTT AMIS tumekuja na mpango mzuri kwamba unapopata kile kipato wakati unasubiria sasa msimu mwingine ujao, sasa unaweza ukapata nafasi ya kuiweka hiyo pesa yako huku ikiwa inaendelea kutengeneza faida kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo utaweka pesa yako, lakini ile pesa itaendelea kutengeneza faida, na wakati huo huo hiyo pesa utaweza kuichukua wakati utakapohitaji kuweza kuandaa sasa msimu mwingine au msimu ujao wa kilimo. Kwa hiyo hivyo ni namna ambavyo mkulima anaweza akafanikisha jambo lake kupitia uwekezaji wa UTT AMIS.
Neno lako la mwisho labda kuwakaribisha wanaokuja saa hapa kutembelea UTT.
Mimi ninawakaribisha sana kwenye banda letu la UTT AMIS ambao liko kwenye banda la Wizara ya Fedha. Hapa kuna faida nyingi utazipata, lakini kabla hujazijua hizo faida, lazima kwanza ujue taasisi yenyewe ya UTT AMIS. Sisi ni taasisi ambayo imejikita zaidi kwenye uwekezaji wa pamoja, lakini tunakujengea uwezo au tunakujengea uwezo wa kujua namna gani ya kuweza kupata uwekezaji wetu. Kwa hiyo tunatoa ushauri sana, tembelea banda letu Uweze kujua namna gani ya
Na mfano kutaka kujua huduma gani za uwekezaji ni zipi, pengine mkulima tu anataka kufahamu.
Yes, Yes, huduma za kiuwekezaji zinazopatikana kwetu UTT AMIS tumeziweka katika makundi ya mifuko ambao kuna mifuko kadhaa ambapo tuna mfuko wa umoja, tuna mfuko wa wekeza maisha, mfuko wa watoto. Kwa maana yake sio tu mkulima kuwekeza kwa ajili ya yeye binafsi, wakulima pia wana watoto, anaweza akawekeza kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo anaweza akaipata akiamua kutembelea banda letu.